Kuna wewe uko Gulf ama uko outside country, uko US ama UK, na anytime unafikirianga about kusettle maybe back in Kenya, ukifikiria the nitty-gritties ya kuanza kutuma pesa, alafu ukituma pesa ile nyumba utajengewa, by the time u get a reliable person mwenye ile pesa umetuma utapata value yake, inakuwa shida. Na kuna wengine wako Gulf walishatumia brother zao pesa, ukatumia familia hapa hapa wakujengea nyumba, ile nyumba kwa karatasi, zile pesa ulituma na ile nyumba ulikuta kwa ground unakuta haziambatani. Sasa we have a solution for you. Kuna kitu inaitwa sectional property. Sectional property ni where a building is divided into different units. Hizi units, they are owned by different different users ama different people. These different people each have a title deed. Na tulieleza an example, apartment ama a flat. Unakuta apartment unakuta a 10 story building. Hebu wazumie ile nyumba, wazumie nyumba kama ile, wazumie ile nyumba. Unaona nyumba kama ile, una own ka nyumba 2 3B, 3B inakuwa yako na unapata title deed. So hiyo ni apartment kwa story building. Pia inaweza kuwa in a gated community. Gated community, unaona utu tunyumba tudogo tudogo tu maisonette, tu bungalow. Tu bungalow unakuta zote zimejengwa area moja na zote zimekaribiana na hakuna fence kati ya nyumba moja na ingine, zote zote, so everyone unanunua kanyumba moja na unapata title deed ya kuanda your name. So another thing ni office and suites. Unakuta maybe Kilimani watu wako na office, maybe mko na fourth floor ama third floor, mko na room tatu, sasa mnapewa title deed ya hiyo. So pia kuna zingine multi use. Unakuta ground ile nyumba ni supermarket, ukifika first floor kuna spa, by the time unafika second floor kuna hotel, third floor sasa ndio watu wanaishi manyumba zao za residential. So hiyo pia multi use inaweza pata kila mtu apate title deed yake. So najua unaniuliza, kabla ninunue hii sectional property, what do I need to do? We have a due diligence step. Na sectional property, the reason we are preferring sectional property ni sectional property saizi mali imekuwa, shamba imekuwa juu sana. Ukiwa Gulf ama ukiwa US, amua kununua shamba ya kujenga. Tunaongea about 3.5 million namba ama 6 million, shamba iko salama. Ama ukienda Karen, you are talking about even 50 million. By the time ujenge nayo ile shamba ya 6 million kujenga unahitaji 12 million. So bei ya kusettle tu inakuwa mingi sana. So that is why people are preferring kununua tu nyumba ambayo imejengwa, uown 3B tu peke yake. Si unataka 3 bedroom, utakuanga sasa kama hii ofisi venye iko, tuko tunakuwa tu tulete hapa, tuko room 2B, tuko third floor room B, room 2B. Tukiwa hiyo room 2B tunapewa title deed. So civic education at its best. Majina ni Njogu Surveyor. Kama ungetaka anything kuhusu sectional property, you can always ask and we will always give you our opinion as a civic educator. Thank you.